Haishangazi na wala si jambo la ajabu kusikia mara kadhaa uwepo wa ajali mbalimbali za ndege. Hata hapa kwetu nchini Tanzania, bila shaka uliwahi kusikia ajali ya ndege Precision Air ambayo ilitokea huko jijini Mwanza. Lakini kwangu mimi na wewe sote kwa pamoja tulianza kufuatilia ule mkasa ambao uliwakumba wachezaji wa mchezo wa rugby huko nchini Uruguay ambao walipata ajali ya ndege ya Air Force 571. Na leo tupo tayari kabisa kuendelea na sehemu ya pili ya mkasa huu, lakini kama ilivyokuwa ada, ni kukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Narration Voice sambamba na kutufollow katika akaunti ya TikTok ya Shughuli Mali 17 ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi na matukio mbalimbali ya kihistoria. Tujikumbushe pale tulipoishia kunako sehemu ya kwanza. Kadri siku zilivyojongea ndivyo hali yao ilizidi kuwa dhoofu kabisa. Baadhi ya wagonjwa waliaga dunia kutokana na uchache wa chakula na ukosefu wa madawa. Basi itoshe kusema mstari huo unatukumbusha vyema kabisa ni wapi tulipokatamatika kunako sehemu ya kwanza, na kwa nguvu ile ile tuingie kunako sehemu ya pili. Baadhi walianza kuharibika miili yao, hasa katika vidonda. Walitoa harufu mbaya na mwisho wake walifariki dunia. Kundi la watu takriban 34 lilianza kupungua kwa kasi, na hapo walikuwa na wiki moja tu mlimani hapo. Unaweza ukahamaki walikuwa wanaishije, na walikuwa hawana chakula na baadhi ya mahitaji muhimu. Lakini kwa watu hawa ni kama walikuwa na bahati ama kuto kukata tamaa. Chupa chache za mvinyo walizokuwa nazo waliishi kwa kugawana kidogo kidogo, lakini pia walikuwa na pipi jojo. Walifanya hivyo huku wakijikuta wanatumbukia katika tabia ya uvutaji mkubwa wa sigara. Ukizingatia katika eneo hilo walilokuwa wamenasa lilikuwa ni eneo lenye baridi kali sana. Pia kwa msaada wa mwanafunzi mmoja wa uuguzi aliokuwa ndani ya ndege hiyo, walifanikiwa kupata vipande fulani vya mabati toka kwenye ndege hiyo ambavyo kwa kutumia mwanga wa jua tu wakati wa mchana viliweza kuyeyusha barafu na walipata maji ya kunywa japo sio kwa wingi. Kifupi, maisha yao yalienda kama utani tu. Walitumia pesa walizokuwa nazo kuwasha moto nyakati za usiku na kuota kwa pamoja. Yaani wakati unahangaika kutafuta pesa kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo kupata chakula, magari mazuri ya kutembelea, hawa mabwana walitumia pesa kama kichochezi cha moto ili kupata joto wakati wa baridi kali. Hivi ndivyo hali yao ilivyokuwa wakati wa wiki ya kwanza ndani ya milima ya Andes. Takriban siku ya 9 majira ya mchana, ilisikika kwa umbali milio ya helikopta. Shangwe na kelele ziliamka kwa watu hawa ambao kwa wakati huu walidhani ni vikosi vya uokoaji vimekuja kuwafuata. Walipiga yowe na kutoka nje ya mabaki ya ndege ambamo walikuwa wamejihifadhi, kwa sababu siku hiyo ni tofauti na siku nyingine. Hali ya hewa ilikuwa mbaya sana, japokuwa ilikuwa ni mchana. Kulikuwa na ukungu, barafu ilitapakaa angani. Walipiga kelele nyingi sana wakidhani wameonekana na helikopta hizo. Waliamini wameonekana na kwamba huenda asubuhi ama mchana wakaja kuokolewa. Hawakuwa na uhakika, lakini waliamini kuwa helikopta imewaona. Siku hiyo ilikuwa ya furaha sana, wote waliamini wameokolewa tayari hata kabla ya kufuatwa. Waliimba sana siku hiyo mpaka wakafikia hatua ya kula hazina chache ya chakula waliokuwa nayo ambayo ingewasaidia kwa siku za mbeleni. Kosa kubwa walilifanya hapa. Baada ya kuamka asubuhi, siku ilikwenda mpaka jua likazama. Hakuna ndege wala helikopta walioisikia siku hiyo. Mashaka ya kama ni kweli helikopta iliwaona au la yakaanza. Walianza kulaumiana kwa kula chakula pekee walichokuwa nacho. Walikuwa kama vichaa wakirushiana maneno na kutaka kupigana. Vurumai iliendelea kidogo mpaka pale kapteni wa timu alipotoa kauli hii: hatuna namna, ili tuishi inatupasa kula nyama za maiti.
Walidhani kama ni kichaa, lakini baada ya kuyafikiria maneno yake waliona kwamba ni kweli anachokiongea ni sahihi kabisa. Zoezi la kula nyama za maiti alikuwa dogo na maamuzi yake hayakufikiriwa kwa mara moja. Ilichukua takriban siku moja kama sio mbili kwa mzozano wa kula nyama za maiti kupata muafaka. Walikubaliana kula nyama za watu waliowazoea, ndugu zao, rafiki na wapenzi wao wengine. Iliwabidi wafanye vitendo hivi japokuwa nafsi zao zilikuwa zinakataa, kwa sababu ilikuwa ndiyo njia pekee ya kuishi. Zile doria za kuwasaka zilisitishwa, kwani kauli ilitoka kuwa wamefariki, hasa ukizingatia hali mbaya ya hewa iliyokuwepo wakati ule katika milima hiyo ya Andes. Walianza maisha mapya. Walikatakata nyama nyingi toka kwenye miili ya wapendwa wao ambao walikuwa wamefariki dunia muda kidogo, lakini hawakuharibika kutokana na baridi kali na barafu nyingi katika maeneo ya milima. Waliishi kama wala nyama za watu kwa muda mrefu. Inasikitisha sana hii. Zikiwa zimetimia takriban siku 50 wakiwa katika milima hii, tumaini la kuokolewa tena halikuwepo. Ilikuwa ni labda wajiokoe wenyewe ama wasubiri kufa. Usiku mmoja wakiwa wamelala hawana moja wala mbili, upepo mkali ulioambatana na maporomoko ya barafu toka milimani uliwavamia na kukitupa mbali kipande cha ndege kilichokuwa kimewahifadhi. Tukio hili baya lilileta maafa makubwa na kuwafanya baadhi yao wapate ulemavu na kubaki na idadi ya watu 16 tu. Hawakuwa na namna, ilibidi waanze kutafuta msaada tu. Mara baada ya kusubiri kwa takriban miezi miwili, kikosi cha watu watatu walichukua nyama nyingi za maiti wakapakia katika soksi, kwa sababu hawakuwa na mifuko. Wakabeba baadhi ya vitu muhimu tayari kwenda kutafuta msaada. Ilikuwa ni safari ya maili na maili za kupanda na kushuka milima. Hata hivyo, mmoja kati yao alikata tamaa na kurejea baada ya kuona kwamba ni kitu kisichowezekana kutaka kutoka katika milima hiyo, milima ambayo imeenea kwa zaidi ya nchi nne. Waliobaki waliamua kuendelea na safari, waliapa kufia njiani kama wasingepata msaada. Walikuwa wameshaathirika sana, walikuwa wachafu na hata afya zao zilikuwa dhaifu sana. Kitu pekee walichokuwa nacho wakati huo ni kuto kukata tamaa tu. Baada ya kutembea umbali mrefu sana, hatimaye walipata msaada kutoka kwa jamii fulani ya waporipori huko nchini Chile, ambao waliwasaidia kupeleka ujumbe katika mamlaka. Kesho yake, ikiwa ni zaidi ya siku 60 kupita baada ya ajali hiyo ya ndege, sauti ya helikopta mbili kubwa zilisikika. Waliokolewa miili ya watu na mabaki ya walioliwa iliyopolewa vizuri na kwenda kuzikwa kwa heshima kutokana na ujasiri wao. Maiti hizi zilizikwa katika safu za milima ya Andes. Ulitundikwa msalaba mkubwa sana kama ishara ya kuwaenzi wale wote waliofariki katika ajali hiyo, ambayo ilikuja kupewa majina mengi sana, likiwemo lile jina la The Miracle of Andes, ama maajabu ya milima Andes. Imeandikwa kwenye maandiko mbalimbali, kila nafsi itaonja umauti. Basi huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha ya wachezaji wa mpira wa rugby kutoka huko nchini Uruguay, ambao uhai wao ulitamatika kunako milima ya Andes mara baada ya kupata ajali mbaya ya ndege. Na mpaka hapa sina la ziada kwenye mkasa huu ambao tuliupa jina wa kuwa walilazimika kula nyama za watu. Basi bila shaka umepata kufahamu ni kwa nini vijana hawa walilazimika kula nyama za maiti ambazo tunafahamu maiti hupaswa kuzikwa pekee. Kwa hayo na mengine mengi zaidi, ni kusihi tu kuendelea kusubscribe YouTube channel ya Narration Voice, bila kusahau kufollow account ya TikTok ya Shughuli Mali 17 ili kufurahia uhondo wa visa mbalimbali.